Yes, tuko Royal Village na mtaalamu wa ufundi huaga hapoi. Mara nyingi tunaonaga katika event mbalimbali, lakini sio za matukio yanayo involve wasanii. Hata kwenye uzinduzi ndio unaweza kando labda ndo the first time.
Nahudhuria sana misiba. Nahudhuria sana misiba. Okay. Ndio maana.
Kwa nini misiba Maufundi? Kwa nini misiba unahudhuria sana? Unaweza kutupa siri?
Tunatakiwa tuwe tunazikana. Ikitokea na wewe umekufa, wenzio wanakuja wanakuzika kwa wingi. Watu wananiambia, "Mau, msiba wako utajaza," kwa sababu nashiriki sana ya watu.
Juzi hapa palikuwa na msiba wa Mama Kasikasi kule Buza, ni Buza ile Yombo Vituka, tulikuwepo kule, tuliona wachekeshaji mbalimbali, lakini wewe hatukukuona, japo kauli yako ni kwamba unashiriki misiba. Hii kwako una vipi? Sababu naye alikuwa ni kama mko kwenye jenda moja ya vichekesho nchini.
Shiriki msiba ukiwa una afya njema. Nilikuwa naumwa, namjua kwa jina la Biubwa. Mara ya mwisho ni mwaka jana nilifanya naye project moja ambayo nilikuwa mimi, yeye na Mkojani pia. Yeah.
Na katika hiyo project labda unamkumbuka kwa kipi?
Ni mama mcheshi, alikuwa mama mcheshi, mama mpambanaji, mama mshauri, mama kweli. Alikuwa anatuchukulia kama vijana wake, anatuelekeza vya kufanya vizuri, yani kuachilia mbali katika kazi, katika maisha. Alikuwa akitushauri vingi. Nyuma yangu hapo kuna ndugu yangu anaitwa Bilioni. Ehe, na juu yake hapo unaona, ukiangalia juu ya kofia yangu hapo unaona kuna neno limeandikwa ajue. Hiyo ni ngoma yake na leo amezindua video yake. Nimekuja kumsapoti ndugu yangu, naomba tunate na biti hiyo. Unanielewa? Nakukubali wewe muelewa.
So labda kwa wasanii hawa ambao wanachipukia kama mdogo wako huyu, labda tunamuona katika upeo mkubwa zaidi. Vipi kwa wasanii hawa ambao kuna mambo ya utimu sasa hivi? Tunaona messages zinaendelea kuwa nyingi kwenye mitandao. Juzi tulimuona Diamond na Harmonize walipatana Ikulu pale katika futari. Lakini leo tunaona post inaendelea, maana jana Diamond alikuwa na show na ikaonekana anazungumzia vijana la watu wakiwemo Harmonize na wengine wengi. Lakini leo Harmonize ameandika post ya kusema kwamba kitendo cha Diamond kusema kwamba amemtoa na nini ni kama inakuwa haina maana tena kusema kwamba alimsaidia, inakuwa kama kero. Huu timu huu na hii mikanganyiko inaendelea, wewe kama kaka unaichukuliaje?
Mambo ya Ngoswe. Hayo mambo ya Ngoswe.
Na katika wasanii hawa wakubwa yupi ambaye unamkubali wewe ni favorite kwako? Ukisikia hata muziki wake yani angalau unakuwa kitu fulani.
Yote anayenikubali na mimi namkubali, kwa sababu tunatakiwa tuwe tunakubaliana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kama mtu ananikubali mimi na mimi namkubali yeye, anikubali nitamlazimisha hadi anikubali.
Mara nyingi umekuwa kivutio sana kwa Watanzania wengi na hususan wa ndani na nje pia. Umekuwa ukifanya vizuri sana katika vituko vyako. Watu wengi wanakuwa wanajaribu hata pengine kukuiga. Labda katika wachekeshaji hawa ambao wanaendelea kuchipukia, wanaofanya hizi show za kusimama stejini, wanarekodiwa kama tunavyoona Ehe, cheka tu na vitu kama hivyo.
Stand up comedy.
Ni wapi hasa ambao waga wanakugusa angalau unatamani hata kuwashauri chochote wafikie labda kama ulivyo hapo?
Kusema kweli mimi napenda wasanii wote ambao wanafanya comedy na wanaofanya vizuri pia. Cha kushauri tu ni kuwa wabunifu zaidi, kufanya vitu vikubwa zaidi, kufika mbali zaidi ya ambapo labda wameweka target, wafike na wapite pale. Kwa hiyo ushauri wangu ni ubunifu. Unajua, pia kwenda na kasi ya dunia. Unaona, dunia, utandawazi, science nini, mambo yamebadilika sana. Watu wamehamia kwenye kiganja sasa hivi. Mtu kumweka chini kwenye TV, kukaa hivi kuangalia TV ni kipengele. Kwa hiyo wawe wabunifu zaidi kuendana na kasi ya ulimwengu unavyoenda katika suala zima la utandawazi.
Okay. Maufundi unatajwa kwamba ni miongoni mwa wachekeshaji wenye mwanamke mzuri sana. Watu wanasifia sana kwamba mahusiano yako yako vizuri. Hili kwa hicha wewe unaichukuliaje labda kwa kumalizia tu Maufundi?
Watu hao. Na wewe unaonaje? Maana umesema watu. Je, wewe?
Mimi ni neutral. Mimi niko neutral.
Neutral, eh? Kwa hiyo una maana gani yani ukisema neutral?
Niko neutral ni kwamba
Yaani unaenda na upepo wa watu. Ukisema mzuri mzuri sawa na wewe hivyo hivyo. Mbaya kweli.
Okay, kwa kumalizia tu Maufundi, project zako mwaka huu umejipanga vipi katika kuwaridhisha Watanzania katika hususan katika vichekesho na vitu kama hivyo?
Nimejiandaa vizuri na kuna vitu vikubwa sana nimeviandaa kwa ajili yao, wajiandae kuviona. Hawatoviona YouTube, hawatoviona kwenye TV, bali wataviona kupitia application ya kwangu ambayo niko na ndugu zangu kadhaa nashirikiana nao, watawajua baadaye mambo yatakapokuwa tayari. Kwa vitu vizuri, vitu vikubwa vinakuja.